Yo, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohammed na hii ni In The Box Get 2Know. Kama mjinga mara kwanza, usisahau subscribe, like na comment. Pia tuko na Kokoriko Online TV. Niko na MC Pilipili hapa na kiongozi, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Sasa na karibu Arusha.
Asante sana.
Jisikiaje kwa Arusha?
Bwana Arusha mimi nafurahi, lakini nafikiri ndio kipindi hichi tu ambacho nimekuja, alafu kuna joto joto na nini. Lakini mostly mimi nilikuwa najua kwamba bwana itakuwa baridi kweli kweli. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kufika kwa ajili ya show yetu ya Pilipili Show. Nimefurahi kwa sababu unajua nimefanya hapa Triple A mara kadhaa, kama mara mbili mara tatu, afu baadaye nikafanya AM pale kana kina Eric Omondi na wengineo. So this time nimeamua kurudi tena, nitafanyia pale Metropole. Yes, siku ya Ijumaa kesho yani, ya. Yes, siku ya Ijumaa kuanzia jioni nitakuwa pale.
Umetuletea kitu gani kwenye mkoa wa kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha?
Okay. Mimi stand up comedy mostly, yani hicho ndio kikubwa. Sababu unajua mimi ni comedian by nature, nimezaliwa comedian, ninajivunia kujaribu kuigusa Arusha katika namna tofauti, especially kwenye anga ya comedy. Mimi ndo nimemtoa mtu kama MC Munga ambaye sasa hivi kwa Watubaki, lakini pia mimi ndo mtu ambaye nimemsaidia kwenye stage yangu, ameweza kwenda vizuri sana Beneficial, lakini pia nimemsaidia vizuri sana dada yangu Katarina wa Karatu na makomedian wengine, na hata currently ambavyo niko na comedian mmoja wa hapa anaitwa Msosa na wengineo kadha wa kadha ambao tunaenda kusimama kwa pamoja tukijua kwamba tunaisimamisha tasnia vizuri kweli kweli. Yeah.
Wewe ni mchekeshaji mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Tutegemea siku moja MC Pilipili kuanzisha comedy search ya kwa hawa jamaa wadogo wadogo.
Yeah, ndo Pilipili Show. Yeah, ndo Pilipili Show. Yaani Pilipili Show ndo it's a stage kwa ajili ya macomedian upcoming kutoka nchi nzima na nje ya nchi. Umeona? Kwa hivyo current ndo maana hata kwenye show yetu ya Pilipili Show sisi huwa tuna wachekeshaji kutoka mikoa tofauti tofauti. Yaani kuna wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka Arusha. Umeona, wengine wanatoka sehemu tofauti tofauti, tunakusanyika pamoja na wachekesha wa Tanzania. Kwa hivyo ipo tayari. Umeona, ipo tayari. Lakini hii ya kuitangaza kabisa na kuwa nayo ndo naifikiria kuwa na hiyo Pilipili Comedy Search ambayo najua itasaidia kwenye tukianzia of course na vipaji vya Dodoma pale. Vya Dodoma tukianza na vile vya Dodoma pale, alafu tunaanza kuwakaribisha watu wengine wa nje tuweze kusimama pamoja.
Okay, swali langu kidogo tu nje ya nani ya kesho. Unawezaje kumudu nanili upande wako wa uchungaji na kazi za sanaa?
Mimi ni mtu mwenye vipaji lukuki. Ni mtu mwenye vipaji vilukuki, ndio maana mchungaji mmoja ambaye anajulikana wa nje anaitwa TD Jakes. Lakini TD Jakes utamwona anaandika vitabu, TD Jakes utamwona anaigiza, umeone TD Jakes utamwona ni actor na anafanya vitu vingine tofauti tofauti. Sasa mostly sisi Tanzania tumezoea mtu akifanya kitu kimoja hicho hicho mpaka anakufa. Kwa hivyo mtu ukionekana unafanya vitu viwili vitatu vinne, unaona huyu mbona anafanya vitu vingi huyu? Hapana, inawezekana. Yaani watu ambao ni multi-talented wapo duniani. Kwa hivyo kwa sababu wako duniani na Tanzania wapo. Sasa sisi tumezoea mpaka tumuone mzungu ndo anafanya ndo tunaamini bwana ana mambo mengi yule na anaenda vizuri. Sisi mtu wetu akionekana na vitu vingi tunamuona kama hajielewi, lakini ukimwangalia marehemu Reginald Mengi alikuwa na vitu vitatu vinne vitano. Na pengine hicho ndio kinachangia umaskini tulionao, kwa sababu watu wanasema ukitaka utoboe lazima uwe na vyanzo takriban vitano. Sasa huwezi kuwa unatangaza tu peke yake afu ukaona unatoboa. Lazima unatangaza, anza biashara, unapata idea fulani ya mambo ya picha, anza na yenyewe, unapata idea fulani ya kitu chochote unachoweza, kianze. Alafu ukishakuwa kijana usiogope kujaribu. Chochote ambacho unaona unajaribu, unaweza ukajaribu, jaribu. Ukishafika miaka 50, 45, umeelewa, unaenda 50, umeshakuwa kimoja kimeshakaa vizuri, umeshakaa sawa, kinaendelea kukuletea hela, umeona bwana hichi nafikiri inakaa poa. Kipige hicho. Lakini as long as you are very young, chagua, fanya kila unachoweza. Kwa sababu gani? Wewe sasa hivi una nguvu. Sasa nguvu zote ulizonazo rafiki yangu unashika mic peke yake. Piga hivi, anza kilimo na yenyewe pia fanya, unaelewa? Unajisikia kupiga sarakasi, anza mambo ya sarakasi. Yeah, kwenye hizo zote unatafuta kimoja ambacho unafanya vizuri unaendelea. Mimi si tu uchungaji, mimi pia ni mwalimu, mimi pia naandaa events, mimi pia ni MC wa taifa, nazunguka nchi nzima. Umeona, naenda kuendesha sherehe za maharusi na sherehe tofauti tofauti. Mimi pia nina kampuni ya watu wanaochukua picha na video. Umeona, yani nina vitu tofauti tofauti ambavyo navifanya. Mimi pia ni mwanasiasa, umeelewa? Kwa sababu sasa hivi mimi bado nina nguvu, bado na uwezo wa kutoka hapa na kutoka na kwenda hapa na nini. Kwa hivyo as long as unasema vunja mifupa, bado meno ipo. Sasa hivi bado una nguvu, try anything that you can do. Yeah. Yes.
Bana, kwa kumalizia na neno kazi wa Arusha ambao mpaka sasa hivi wana taarifa ya kufika mkoa wa Arusha.
Wa enjoy wale ambao wamepata nafasi ya kuangalia show, enjoy. Ambao wanaona kwamba wamechelewa kuangalia show, subscribe Pilipili TV. Show zingine zote nilizozianza ziko kule, na hata show ya Arusha itakuwa pia Pilipili TV on YouTube. Kwa hivyo YouTube Pilipili TV, subscribe afu uweze kuona.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bana, jina langu ni King Mohamed. Kisha siku ya tarehe 27 kutakuwa na show ya MC Pilipili katika maeneo ya Arusha,
Metropole.
Metropole Arusha.
Metropole Arusha bwana, Pilipili show live kabisa ndani ya Arusha nikiwa na wachekeshaji zaidi ya 10 na mimi mwenyewe nikihost kabisa na kulipeleka lile jahazi kama MC Pilipili washa washa king kama king. Oh my gosh. Hatari.
Pilipili washa washa bana, subscribe, like na comment. Paka next time, I'm out. Ciao.